You will love it.
Fursa ambayo tumeipata kwa Waturuki kushiriki na sisi ama kushirikiana ni kubwa sana, maana tunafahamu Watanzania wengi wako kwenye mambo ya kilimo na Uturuki ni bingwa wa shughuli za kilimo pia, na vile vile wamesukuma kilimo mbele kutokana na kitu inaitwa agro processing ambayo ni kama input ya viwanda. Kwa hivyo tunaona tuwaeleza hili ili Watanzania wachangamkie hizi fursa ambazo tumezipata na kujibu maswali ambayo mnaweza kuwa nayo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba huu ndio wakati wa Tanzania. Sasa Rais ameshafanya kazi yake, amemkaribisha Rais wa Uturuki na wafanyabiashara wa Uturuki. Sasa tutarajie rais wetu aende mitaani kufanya biashara, lakini Watanzania wa Tanzania watambue hilo, wachukue nafasi fursa hizi na kufanya biashara.
Labda nianze kwa kusema moja kwa moja kwamba tumesaini ule mkataba wa kuanzisha hili baraza kati ya Uturuki na Tanzania, na ni baraza ambalo litakuwa lina hasa ni kiungo cha majadiliano kati ya hizi nchi mbili katika masuala ya uchumi na uwekezaji. Majukumu yake ya hili baraza yatakuwa ni kama ifuatavyo: kusaidia kukuza biashara kati ya nchi ya Tanzania na Uturuki, kutoa mchango katika kuanzisha na kukuza viwanda kupitia ushirikiano wa teknolojia wa mashirika na taasisi za kiuchumi nchini Uturuki. Yaani sisi tuchukue fursa ya kulend kwenye zile taasisi zao ambazo zimeendelea sana kwa masuala ya kiteknolojia. Lakini pia baraza hili litahusika kuratibu juhudi za pamoja kukusanya, kuunganisha, kuchambua, kutathmini na kuongeza taarifa zinazohusu biashara, viwanda na masuala ya ushirikiano kwenye teknolojia na uwekezaji kwa nia ya manufaa ya nchi zote mbili. Nne, itakuwa ni kutambua changamoto za kibiashara baina ya nchi hizi mbili na kwenye ushirikiano wa kiuchumi ili kuleta mapendekezo ya jinsi gani serikali hizi mbili zitahusika kuzitatua changamoto hizo. Tano, ni kuwasilisha misaada katika kuandaa maonyesho ya kibiashara na kuhamasisha wanachama wa baraza la biashara kushiriki kikamilifu popote itakapofanyika. Kama inafanyika Tanzania, basi baraza hili litahusika kuhamasisha washiriki kutoka Tanzania. Kama linafanyika Uturuki, pia baraza litahusika kwa upande wa Uturuki kuhamasisha watu ambao watakwenda kwenye matamasha hayo ya biashara. Lakini pia ni kuwawezesha wajasiriamali wadogo na wakati, pamoja na kuwapa ujuzi na maarifa katika kufanya biashara zao. Mkumbuke kwamba Uturuki ni wazuri sana katika masuala ya nguo, ni masuala mazuri katika teknolojia ya IT, lakini pia siku hizi wamekwenda mpaka kwenye construction, ndio ambao wanafanya maendeleo makubwa sana. Na mwisho itakuwa ni kukusanya takwimu na taarifa juu ya fursa katika biashara, uwekezaji na masuala mengine katika ushirikiano wa kiuchumi na kusambaza taarifa hizi kwa wanachama wake. Baraza hili litakuwa na secretariat katika nchi zote mbili. Kule Uturuki kutakuwa na secretariat na huku Tanzania kutakuwa na secretariat ambayo itachaguliwa na TPSF. TPSF ndio itaunda hiyo secretariat, na mfumo wenyewe walikuwa wanataka kwamba kuwe na bodi. Bodi hiyo secretariat ya hapa Tanzania iwe na bodi. Kwa hiyo kutakuwa na wanachama ambao watajiandikisha kwenye hilo baraza, lakini kutakuwa na bodi ambayo inakutana mara kwa mara kuangalia ni kitu gani kinafanyika, kupanga mpango wa kazi wa mwaka mzima na kuangalia wanawezeshaji wafanyabiashara kuweza kufanya biashara katika hizi nchi mbili. Kwa hiyo kutakuwa pia baraza na hiyo bodi itakuwa na kamati zake ndogo ndogo ambazo zitafanya kazi kutokana na hali halisi ambayo inatakiwa. Na then mwisho wa yote ni kwamba sisi tunataka tukuze biashara kati ya Uturuki na Tanzania. Sasa hivi biashara bado ni ndogo sana. Jana tuliambiwa kwamba angalau imefika dola milioni 190, lakini tungependa iende juu zaidi ifike mpaka dola bilioni 1. Kwa hiyo lengo la hili baraza ni kutuondoa hapa tulipo Biashara na tuende mbali zaidi. Kwa hiyo hilo ndio baraza, na sisi kwa upande wa TPSF tunaomba tutalifanya haraka iwezekanavyo kutokana na maelekezo ya mwenyekiti wetu. Lini tutalianza kuliona, tutawaambia waandishi wa habari kama tukishaamua kuliunda secretariat hapa ndani. Mwenyekiti, nashukuru.
Kwanza.